Watu wengi sana kwenye maisha huwa wanaamini kwamba kuajiriwa ni njia bora sana na ni njia sahihi na ni rahisi sana kwa wao kuweza kupata hela. Ila sasa inawaletea wao changamoto pale ambapo wanaona kwamba kiwango cha pesa ambacho wanapewa hakikidhi mahitaji yao. Kwa hiyo sasa unashangaa yule ambaye alikuwa ameajiriwa anafanya kazi mahali fulani anaamua bora aweze kujiajiri. Kwa sababu gani? Kwa sababu anashangaa hela zinakuwa hazikidhi mahitaji. Lakini pia kumbuka kwamba kama umekubali kuajiriwa, unakuwa umeuza ujuzi wako na maarifa yako, umemuuzia huyo bosi ambaye unafanya kazi kwake. Sasa watu wengi pia baada ya kuona kwamba kwenye kuajiriwa kuna changamoto za namna hiyo, kuna watu ambao wakifika pale wageni kabisa wanapewa fursa. Kwa hiyo kunakuwa na upendeleo, kunakuwa na kupendeleana, lakini pia hata kwenye kiwango cha ajira kupewa kazi, watu wengine wanakuwa hawapewi kazi kwa wakati. Sasa kuna mtu ambaye anaamua sasa aweze kujiajiri ili aweze kupata pesa ambayo itamsaidia katika kukidhi mahitaji yake. Simon Sinek, mwandishi wa kitabu cha Start with Why, siku moja alipokuwa amealikwa katika mikutano maarufu inayojulikana kwa jina la TED Talks, alielezea kwa undani sana kuhusu tofauti ya taasisi moja na nyingine na wajasiriamali tofauti tofauti katika mafanikio. Katika mazungumzo yake alianza kwa kuelezea kuwa wajasiriamali wakubwa waliofanikiwa duniani kama Steve Jobs na Jack Ma na wengine kama hao ambao walikuwa na fursa sawasawa kama ambavyo wajasiriamali wengi wanavyoweza kufanya katika kutimiza ndoto zao za mafanikio. Yeye alizingatia ufasaha wa mambo matatu ambayo ni maswali ambayo yeye alikuwa anayatumia sana. Swali la kwanza ni why, lakini swali lingine how, na swali lingine ni what. Kwa hiyo kwenye why ni motivation, kwenye how ni process, lakini pia kwenye what ni product ambazo utaweza kuzifanya ili kuweza kujiajiri. Unaweza ukajiuliza kwamba kwa nini unataka kujiajiri? Kwa hiyo sasa swali lake litakuwa ni why. Kuna sababu ambayo inakutaka wewe na inakufanya wewe utake kujiajiri. Siku zote kumbuka kwamba uzito wa sababu yako ya kutaka kujiajiri na jinsi ambavyo imekushawishi ndio chanzo kikubwa cha mafanikio yako. Ukiwa na sababu isiyo na nguvu utajikuta hufanikiwi kwa kiwango ambacho wewe umetaka, unajikuta haufikii pale ambapo unatamani kufika. Ukiwa na hamasa ya kujiajiri ndio itakufanya wewe uweze kuwa na kiu, lakini pia uweze kuwa na uwezo wa kuchochea hiyo kazi ambayo unataka kuifanya. Unataka kufanya kwa namna gani? Kwa hiyo sasa swali hilo ambalo litakuwa ni why. Unataka kufanya kazi ya namna gani au ni kwa namna gani? Kwa hiyo sasa unatakiwa kujiuliza mara baada ya kugundua kile ambacho unakitaka, kile ambacho unataka kukifanya. Kwa hiyo sasa jiulize namna ya kufanya kitu hicho ili sasa uweze kuchagua namna ambayo itakusaidia kuweza kutimiza hilo kusudi ambalo unataka kuweza kulifanya. Kwa hiyo sasa ni vizuri tena uweze kujiuliza why. Jiulize ni kwa namna gani sasa utaweza kufanya hiyo kazi ambayo unatamani kuifanya. Ni kwa namna gani? Why? Kumbuka kwamba unaweza kufanya kitu kama wengine wanavyofanya, lakini tofauti kati yako wewe na wao ni kwamba ni kwa namna ambavyo wewe unafanya hiyo kazi. Kwa hiyo sasa ni vizuri uweze kufanya kazi hiyo kwa ubora zaidi kuliko wengine ambao wanaifanya kazi hiyo. Kwa hiyo sasa ukifanya kazi hiyo kwa ubora, basi utajulikana kwa haraka na utapata pesa kwa haraka na utaweza kujiajiri. Swali ambalo linalenga kukufikirisha kutambua mchakato mzima wa tangu hatua ya kwanza unapozalisha. Kwa hiyo sasa huduma au bidhaa ambayo uliochagua hadi pale ambapo utakapopeleka sokoni au utakapopeleka sasa kuanza kuuza. Lakini unataka kufanya nini? Swali hilo ambalo What? Unataka kufanya nini? Swali hili linakusaidia kuweza kujibu aina ya kitu cha kufanya ili uweze kufanikiwa. Siku zote usisahau kuwa katika kila kitu ambacho unakifanya duniani kuna watu ambao wanafanikiwa, lakini pia kuna watu ambao wanafeli. Hivyo sasa kinachokufanya wewe uweze kufanikiwa sio kile ambacho unakifanya haswa, bali ni sababu inayokusukuma wewe, inayokusukuma kufanya na namna ambavyo wewe mwenyewe umejiamulia na umechukua hatua za kuweza kufanya kwa sababu ya kiu ambayo ipo ndani yako. Wengine wanafikiri kwamba mafanikio yanakuja katika uzuri wa mawazo mazuri, lakini pia katika wingi wa rasilimali. Lakini sasa hiyo inakuwa ni kinyume, bila kujua kuwa kuna sababu ambazo zinakusukuma wewe kuweza kufanya kazi ambayo unatamani kufanya ili kuweza kujiajiri. Kwa hiyo hilo ni jambo nzuri na ni la muhimu sana. Lakini unaweza kujiuliza kwamba je, ni sababu ipi kati ya hizi inakusukuma? Unapaswa kujua hatua ya muhimu zaidi katika mafanikio ya kile ambacho unatamani kufanya kwa nia ya kujiajiri, lakini pia tukusaidia katika kuweza kufanikiwa zaidi kwa haraka. Kwa mujibu wa Sinek, ameeleza kuwa kitu kikubwa kinachotofautisha makampuni makubwa na madogo na wale wanaofanikiwa kuanzisha vitu vyao na vinafanikiwa kwa haraka sana na wale ambao havifanikiwi kwa haraka ni kutokana na sababu tofauti tofauti ambazo kila mtu anakuwa nazo. Kwa hiyo sasa ni vizuri sana uweze kujithamini, lakini pia tambua na kugundua sababu ambazo zitakusaidia wewe kuweza kujiajiri ili uweze kufikia malengo yako na kuweza kukuza hicho kipaji ambacho unatamani kukifanya. Sababu ambazo zinakuwa zinakuvutia wewe ni sababu ambayo inaitwa ni pull factor. Ni zile ambazo unakuwa unaziona zinakuwa zinakuvutia wewe baada ya kuona kwamba kuna wengine wamefanikiwa, kwa hiyo na wewe unasema kumbe kuna fulani amefanikiwa, basi na mimi nikifanya basi na mimi nitafanikiwa. Kwa hiyo sasa unakuwa unafanya kwa sababu ya fulani, unafanya kwa sababu umemuona fulani amefanikiwa. Kwa hiyo sasa kumbuka kwamba kwenye kila jambo ambalo unataka kufanya, kwenye hiyo kazi ambayo unataka kujiajiri, angalia msukumo wa moyoni, angalia unasukumwa kufanya kazi gani. Ukijua hivyo, ukijua huo msukumo, basi utaweza kufanya. Lakini sababu ambazo zinafanya watu watake kujiajiri kama ifuatavyo. Sababu ya kwanza, unaweza kusema kwamba nataka fedha zaidi. Kuna wakati unaweza kuwa sehemu fulani unafanya kazi, lakini unashangaa kazi ambayo unafanya na pesa ambazo unapewa ni tofauti kabisa, kwa maana kwamba haikidhi mahitaji ya maisha yako. Labda pengine ukiangalia unalipa ada kwa watoto, unalipa kodi, lakini pia kama umenunua gari unalipia vitu fulani fulani, mafuta, lakini pia kuna mahitaji ya nyumbani kama chakula. Mwisho wa siku unashangaa baada ya kufanya haya yote hela inakuwa haikidhi mahitaji yako. Kwa hiyo sasa unaamua ili sasa uweze kufanikiwa, ili uweze kufanikisha, usiweze kuhangaika sana, basi uweze kujiajiri. Kwa hiyo watu wengi sana wanaamua kujiajiri, wanaona kwamba kuna mahitaji ambayo hayafiki pale ambapo wao wanatamani kufika. Kabla ya kujiajiri ni vizuri sana uweze kuhakikisha kwamba unatafuta special knowledge, kwa maana kwamba maarifa maalum ambayo yatakusaidia wewe kuweza kufika juu zaidi, kujitofautisha wewe na hawa wengine ambao wanafanya kazi kama yako. Kumbuka kwenye kila kazi ambayo unataka kuifanya kuna wengine nao wanafanya. Kwa hiyo sasa ni vizuri uweze kufanya kwa ubora zaidi ya hawa wengine. Lakini pia kumbuka kwamba siku zote kupata fedha zaidi ya unazotaka wewe kufanya ni matokeo ya wewe kuweza kufanya vitu vya thamani, vyenye thamani kubwa zaidi. Kwa hiyo sasa ni vizuri uweze kutafuta maarifa ya kiwango cha juu sana. Lakini jambo la pili ni kwamba unaweza kusema kwamba unataka uhuru Wa muda wako. Kwa hiyo kwa wewe ambaye umeajiriwa kwenye ofisi fulani au kwenye kazi fulani, kuna namna ambayo waajiriwa hawa wanakuwa wanahangaika. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamebanwa kwenye muda. Kwa hiyo sasa chanzo ambacho kinafanya watu kuweza kujiajiri wenyewe ni kutaka kuwa free, kwa maana kwamba anataka uhuru wa muda wake aweze kufanya mambo mengine ambayo yatamsaidia kuweza kufika mbali zaidi kiuchumi. Kwa hiyo sasa hili linaweza likawa ni chanzo cha mtu kuweza kujiajiri. Kwa hiyo sasa unapokubali kujiajiri, sasa ni vizuri uweze kujua maarifa, kuwa na maarifa zaidi ambayo yatakusaidia kuweza kufika mbali zaidi. Lakini pia jambo la tatu ni kwamba unaweza kujisemea kwamba nataka kufanya kitu ninachokipenda. Labda pengine umeajiriwa kwenye hiyo kazi na ukusomea kozi ambayo inaendana na kazi hiyo, au umeajiriwa tu kwa sababu labda pengine unataka pesa, kwa sababu umeona kwamba maisha yako hayaendi na sio kitu ambacho unakipenda. Kwa hiyo sasa unaamua kwamba hapa unapoteza muda. Kwa hiyo sasa unaamua kutafuta kile kitu ambacho unakipenda ili sasa kuendelea kufika mbali zaidi, ili kufanya kazi ambayo unaipenda. Kwa hiyo sasa watu wengi sana ndoto zao zimekufa kwa sababu wanajikuta wanafanya kazi ambayo sio, yani haipo kabisa kwenye moyo wako, na wewe unaamua kufanya kwa sababu tu kupata pesa, au kwa sababu labda pengine ulishauriwa na ndugu na wazazi wakakushauri kasomee kozi fulani, fanya kazi fulani, lakini wewe moyoni mwako haipo. Unafanya tu kwa sababu ili uweze kupata kazi au uweze kuajiriwa kwa urahisi. Kwa hiyo unakuwa unafuata watu. Kwa hiyo hii ni jambo ambalo linafanya watu kuweza kujiajiri. Jambo lingine ni kwamba unasema kwamba nimechoka kufanya kitu kimoja kwa muda mrefu. Kwa hiyo sasa baada ya kuona kwamba umechoka kufanya kazi ambayo umeajiriwa kwa muda mrefu, unaamua sasa uache kazi hiyo ili uende ukatafute kazi ambayo unaiona kabisa hii utaifanya, lakini itakupatia muda wa wewe kuendelea kufanya mambo mengine ambayo yatakusaidia tena kuongeza kipato. Na hapo sasa utakuwa unafanya kazi ambayo inakuletea matokeo makubwa, matokeo chanya ambayo yatakusaidia hata kwenye maisha yako kuto kuhangaika. Jambo la tano ni kwamba unasema kwamba naona nanyanyasika. Naona nanyanyasika lakini pia sithaminiwi. Kwa hiyo labda pengine umeona huko ambako umeajiriwa watu wanakunyanyasa, hawakuthamini. Labda kuna watu ambao wamefika wageni kabisa na wanapewa fursa mbalimbali za kuweza kufanya kazi au kutembea mahali fulani fulani ili waweze kupata pesa. Ila wewe umefika upo kwenye ofisi hiyo kwa muda mrefu, lakini hata siku moja hawajawahi kukupa fursa, hawajawahi kukuambia nenda sehemu fulani na wewe ukafanya kazi fulani ili uweze kupata hela. Kwa hiyo unaona kwamba unanyanyasika, haupewi thamani, haupewi kipaumbele. Kwa hiyo hii inakufanya wewe uweze kutafuta namna nyingine ya kuweza kujiajiri. Ila jambo la sita ni kwamba unasema kwamba nimetafuta kazi ninayoipenda. Kwa hiyo sasa unatafuta kazi ambayo umeipenda na unasema kwamba nimekosa. Baada ya kuona kwamba umetafuta kazi ambayo ulikuwa unaipenda unakuwa umekosa, unaamua sasa kuachana na hiyo kazi ambayo ulikuwa unaifanya ili sasa kuweza kutafuta namna nyingine ambayo itakusaidia kuweza kupata kazi na kuweza kupata ajira au kujiajiri wewe mwenyewe ili uweze kufika mbali kiuchumi na uweze kufanikiwa kwa kiwango cha juu sana. Lakini jambo lingine ni kwamba unasema kwamba muda wangu umefika. Labda pengine kwenye kuajiriwa huko ulijipangia baada ya miaka kadhaa, nataka tu nifanye kazi hii kwa muda kidogo. Nataka nifanye kazi hii kwa miaka kadhaa tu, miaka michache tu, alafu baada hapo niachane nayo, nifanye kazi nyingine ambazo zitanisaidia katika kufika pale ambapo natamani kufika. Kwa hiyo sasa hapa ni vizuri uweze kuwa makini, kwa sababu watu wengi sana ambao wanakuwa wanaacha kazi hiyo, unajikuta sasa unaenda huko mtaani, unatangatanga, mwisho wa siku unajilaumu, unasema bora hata ningebaki pale pale. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulitegemea kwamba ukienda kujiajiri basi hela yako itaongezeka au utapata kipato kikubwa, ila sasa umeenda huko umejikuta hamna kitu chochote ambacho umekipata. Kwa hiyo unajikuta unajilaumu. Kwa hiyo sasa ni vizuri kuweza kuwa makini kabla haujaamua chochote.
Jambo la msingi kabisa, mshirikishe Mungu kwenye maamuzi yako, lakini pia kwenye hiyo kazi ambayo wewe mwenyewe umeamua kwamba kutaka kujiajiri, basi mshirikishe Mungu pekee. Mungu atakusaidia, Mungu atakuonesha njia. Labda kuna wakati mwingine unaweza kusema kwamba unataka uende kujiajiri kwenye kazi fulani, labda kazi hiyo inaweza ikawa sio nzuri, ila sasa ukijikabidhi kwa Bwana Mungu, huyo atakuonesha kazi au atakuonesha namna ambayo wewe utaweza kujiajiri na ukapata hela kwa urahisi kabisa na ukafika mbali kabisa katika maisha yako. Kwa hiyo sasa kwenye kila jambo ambalo unalipanga kwenye maisha yako, mshirikishe Mungu. Baada hapo sasa ukishamshirikisha Mungu, Mungu atakupitia watu wa kuambatana na wewe. Mungu atasema na wewe kwa kupitia watu. Kwa hiyo utashangaa tu watu wanaibuka, wanakusaidia, wanakushauri, na mwisho wa siku unajikuta unasonga mbele na unajikuta sasa umeinuka zaidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulikuwa umemtegemea Mungu katika maisha yako.